Kwa jina naitwa Miriam Lauzen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nashuhudia Mungu alivyoniponya kutoka kwenye mauti. Niliugua sana, nikalazwa hospitali ya Seliani karibu mwezi mmoja. Nilikuwa na tatizo la sukari, pressure na kupungukiwa na damu. Mtoto wangu Henry akaleta picha yangu kwenye maombi wakati mimi nimelazwa. Ikaja ikafanyiwa maombi hapa, afa akanirudishia pale hospitalini. Wakati huo nilikuwa nimezimia kabisa, sijitambui. Ni wanafunzi tu wanachukuliwa shuleni, wanakuja kuniongezea damu, wanarudishwa. Kila nikikaa wiki damu inaisha, nabaki 4. Wanaletwa tena wanafunzi na kosta ya shule wananiwekea damu, lakini bado damu inapungua. Ikiongezeka sana inakuwa 5 au 6. Basi yeye Henry akaendelea kuja kanisani siku za Jumatano na Jumapili.
Huyu anayekuja kanisani akaendelea kuja ni nani kwako?
Anakuja kanisani mtoto wangu ambaye ndo aliyenileta hapa.
Okay, sawa. Haya, twende.
Sasa siku moja nikaja kabla ya kuruhusiwa. Nimekuja na sindano mkononi. Nilivyorudi hospitalini, daktari akasema mtoeni mama sindano, hatumuongezei tena damu wala hatuchomi tena sindano. Siku ya Jumatatu akapita raundi na akaniambia ukiendelea hivi tutakuruhusu Jumanne. Siku ya Jumanne nikawa nimepata discharge, nimeruhusiwa. Nikaja hapa kanisani Jumatano, Jumapili ya juzi tarehe 6 nikaja hapa nikapokea uponyaji, na Bishop akaniambia kwamba nikae siku 3 nirudi hospitalini kwenda kupima.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Ana shida gani?
Sukari, damu, damu na pressure.
Sukari, Damu na pressure ndio inakusumbua. Madaktari wetu wamegundua hivyo. Eh?
Ndio.
Umekuja kufanya nini hapa?
Kanisani.
Kuja kanisani. Unaamini Yesu anaponya?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unaamini? Umetokea wapi?
Ndio. Ndio. Seliani.
Seliani. Huyu ni mamako?
Livolos.
Ndio.
Ni mama mzazi?
Ndio.
Unatokea Seliani.
Ndio.
Mama anasema ana shida gani?
Ya pressure, sukari na anaishiwa na damu.
Pressure na sukari.
Anaishiwa na damu.
Anaishiwa na damu.
Ndio.
Madaktari wamegundua hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ana dawa anapewa.
Ndio, anatumia dawa.
Kwa hiyo nani amekwambia? Yeye ndio amekwambia nipeleke kanisani?
Hapana, huwaga nakujaga mimi hapa.
Wewe unakujaga hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ukamconfess mama aje hapa
Yeah, pamoja na baba.
pamoja na baba.
Ndio.
Kwa hiyo ukawashauri waje hapa.
Nimemshauri mama.
Umemshauri mama.
Ndio.
Ndio akakubaliana na baba. Sikiliza. Mama yako atafunguliwa.
Your mother will be free.
Damu itarudi.
The blood will come back.
Pressure itaondoka na sukari.
The high blood pressure will disappear. And diabetes as well.
Eh? Wamemtupia nguvu za giza.
They've thrown her a darkness power.
Eh? So nampenda mamako. Alafu wewe ni kijana mdogo.
Ndio.
Nataka mamako apone lini?
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Ndio.
Ili uwe una enjoy.
Toka!
Come out!
Toka!
Pressure, kisukari, kwa mamlaka niliyopewa naamuru kutoka sasa kwenye utosi wa mguu wake mpaka kwenye wayo wa mguu, kwenye kifua na tumbo na kiuno, na kwenye mishipa, kwenye mifupa, ninaamuru uzima wa Kristo ingie ndani yako.
High blood pressure, diabetes. By the authority that I given by God from this now, from the crown to the toes, from the chest and the stomach, muscles and
Come out!
toka!
Jesus.
Yes.
Amen.
Amen.
Sikiliza mwanamke.
Listen.
Fungua macho yako niangalie. Fungua macho yako niangalie. Nataka ongea na mimi au nikuache?
No, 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 ongea.
Unaongea. Mungu amekufungua.
Amina.
Sukari haipo.
Amina.
Damu inarudi.
Amina.
God has set you free.
Ndani ya siku 3.
Sikilize.
In 3 days, in 3 days, and the fourth one, go back to the doctor.
Ndani ya siku 3, ya 4 rudi kwa daktari. Alafu waambie tu nihakikishieni mwili wangu.
Tell them to check you again.
Utakuta damu imesharudi na ufahamu wako na mwili wako umekaa vizuri.
You find your blood is back to normal, and everything will be back to normal.
Na kubariki katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Na mauti isitajwe kwako tena.
And death will not be mentioned to you.
Amen.
Amen.
Usimame na utembee.
Ushuhuda unaendelea.
Nikakaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi nikaenda kufanyiwa vipimo. Nikaambiwa damu ipo ya kutosha, pressure iko vizuri, sukari ilikuwa 10 kwa vile nilikuwa nimeshakula mchana. Sasa wakati natoka kwenye vipimo nikakutana na daktari ambaye ndo alinipa discharge, yani doctor in charge. Akaniambia hivi, mwalimu, ni wewe leo unatembea kwa miguu yako bila kushikiliwa? Nikamwambia ndio. Akaniambia ulitutisha sana kwa sababu umezimia karibu wiki 2, unakoroma tu kama litrekta au Fiat inapanda mlima. Unazimia, tunasema huyu kaondoka. Tukikaa nusu saa unarudi. Unaanza tena kukoroma. Ukikaa siku 2 unazimia tena. Ukoromi wala uhemi, umetulia. Tunasema huyu kaondoka. Tumwache kwanza kidogo, tumwambie huyu kijana wake aondoke. Wanamfukuza mtoto pale, wanakaa kuniangalia angalia, baadaye kidogo naamka tena naanza kukoroma. Akaniambia walikuwa wakikabidhi shift wakienda nyumbani wanapigiana simu usiku. Ukitokea msiba wa dini wakipewa taarifa nauliza, mwalimu yupo? Wanaambiwa yupo anakoroma. Akasema leo hii unatembea kweli, Mungu wako ni mwaminifu. Kwa hiyo nashukuru madhabahu hii kwa kuniponya. Namshukuru Bishop kama chombo kilichotumiwa na Mungu kwa ajili ya kunipa uponyaji. Pia namshukuru mtoto wangu Henry aliyenileta hapa, aliona ni mahali sahihi na mimi nikapokea uponyaji katika sehemu hii sahihi.
Mpe Yesu makofi kabisa. Mungu akubariki sana. Unafundisha wapi? Hapa hapa Arusha?
Ndiyo, nafundisha Mwandeti.
Mandate. Mungu akutunze sana.
Ndiyo. Amina.
Kusiwepo tena kisasi cha mauti kwako.
Amina.
Siku zote ukawe baraka. Na kubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Mungu akubariki sana.